Na mimi nataka kusema Kahariri na Noordin Haji, kama kuna watu wanajua Kenya ililala namna gani, inayamuka namna gani, itashida vipi, itakuwa vipi miaka hiyo ingine. Kama kuna watu ambao wanajua miaka ya mbele mambo yalianza namna gani, miaka iliyopita mambo ilianza namna gani, na ni kitu gani kilipatikana baada ya haya yote. Kwanza mjue wa Kenya, tuseme ukweli, ninyi ni wa kabila number 1. Kama kuna taifa ambalo ni kabila ni wa Kenya. Na mimi najua, na lazima mfahamu na zote tufahamu, wewe unajulikana kwenu ni Nyanza, mwingine anajua kwao ni Western, mwingine anajua kwao ni Pwani, mwingine anajua kwao ni North Eastern, mwingine anajua kwao ni mkoa wa Kati, ambao mnaita sasa umebatizwa mlima. Kila mtu anajua kwao. Na mjue Ruto ana pahali ametoka, ana marafiki kama wewe na marafiki wengine ambao wangetaka kumkinga kwa sababu wana imani na yeye. Ni ninyi mnakataa afanye kazi yake kwa kumtisha hivi na vile. Hatutaki mambo yaingie hapo. Na mimi najua hamumtishi, lakini siasa ambayo tunafanya ni siasa ambayo inakaribia. Kama mnamuona hawezi, kama yeye hapana mgonjwa, ndio asemekane hawezi. Yeye ana uzima, ana nguvu, ana uwezo wa kiakili, ana kila kitu. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwanza, ndugu zetu, ni asanti Bwana Kahariri, ulisema yale ulisema. Wale ambao wanajua Kenya wanajua wewe ni nani. You have a whole intelligence system in your department. Noordin Haji has a whole intelligence katika uwezo wa kitaifa, wa raia kitaifa. Ana uwezo wa kujua mambo yote katika intelligence service yake. Kama akiona mtu umeanza kujaa, unaweza kufurika na uwapeleke watu. Kwa nini asiseme hiyo hapana, wakati hapana? Kwa hivyo mimi nawasifu wale maofisa kwa sababu kama wamevunja sheria, si sheria wamevunja, ni huruma wanayo ya kitaifa.
Naam.
Nataka kuwakumbusha, mkumbuke wakati wa Moi must go, kitu gani kilifanyika?
Na la, yeah.
Kuna wale ambao walimuunga Moi wakati ule, wakasema hamtamfanya mtu wetu hivyo. Badala ya kwa nini atakiwa aende, ilipinduliwa ikawa ni vita ya ukabila. Tofauti ya wakati huu na wakati huu ni tofauti gani? Kuna njia nyingi ya kufanya siasa Kenya, na nguvu zenu raia haiko pahali pengine. Nguvu yenu raia iko katika umoja wenu na kura zenu. Mtaweka kura wapi mwaka ukifika wa kura? Wale sasa wanakimbishana ninyi, Ruto must go, wengine wanasema ninyi. Kama Ruto must go, tutawauliza nani aliweka Ruto huko? Ndio kisha mpindue wimbo mseme must go. Mlisema Ruto must come in na akaja, na ndio iko kwa kiti. Kwa nguvu yenu, msemo wenu, midomo yenu, fikira zenu. Sasa mnapindua gari, hamjui kama itatereza ianguke, mnasema must go. Tuseme hiyo ni siasa aina gani mnafanya sasa? Mnawapotosha Wakenya wengine. Na katika kupotosha Wakenya, msiharibu Kenya mkifikiria mtatengeneza Kenya. Mimi naomba Wakenya wote kwa jumla, huu sio wakati wa kusema Ruto must go. Huu ni wakati wa kumwacha Ruto afanye yale atakayofanya. Akishindwa, miaka ya kumpatia judgment inakuja, na alichofanya ndicho atakachovuna. Akifanya vyema anaweza kupindua Kenya. Akikosa kufanya mema atachukua mzigo na msalaba mwenyewe. Kwa hiyo mimi nataka kusema ndugu zetu, saa ingine hata mtu akisema yake yale anayoyaona, mjue anasema kwa sababu anayaona na anayaona na ameona. Kiwango cha kusema hapo mazao kitakuwa ni nini na nini, na sisi ambao tuliona Miaka yetu, wakati wetu, aliyekuwekwa akiambiwa must go, kitu gani kilichozaliwa? Na tunaomba Wakenya kwa jumla, na ninamuomba hata Rais Ruto peke yake mwenyewe na makabila yote, hii siasa ambayo iko Kenya wakati huu tuangalie kabisa, isije ikawa Kenya ya ukabila, siasa ya ukabila, vita vya ukabila. Tunataka iwe siasa ambayo zote tunachunga, kwa sababu watu waliumia, mali iliharibika, na hata wa sasa Kenya ikiambiwa ilipe ile hasara tulienda, hata wa sasa haiwezi kulipa. Lakini kuna wakati utakuja twende zote kotini, hata tukiwa tutakuwa wazee wa miaka mingapi, kusema kile kiliharibika, kile kiliharibika, ile ilifanyika. Kwa nini ni Wakenya walifanyiwa hiyo na serikali iliyokuweko na ilikuwa serikali ya Wakenya? Kwa nini serikali iliyoko sasa na ni serikali ya Wakenya, kwa nini haiambiwi ilipe rizara ya wale watu waliumia na kupoteza watu wao na kupoteza mali yao? Hatutaki vita ingine kama hiyo, lakini naona mwelekeo ambao tunaelekea ni huo. Na mimi nataka kuomba viongozi wa Mount Kenya, viongozi wa Mount Kenya, msifikire mnajua kama kuliko wengine, hapana. Msifikire mnafanya siasa ambayo haijafanyika Kenya, hapana. Na mimi nataka kuambieni, uwezo wa binadamu ni akili na fikira na kuona mbele. Lakini ukiwa uwezo wako ni kusema tuna nguvu sisi, nguvu ya wingi wetu, nguvu ya utajiri wetu, mnajiharibia wenyewe. Unganeni na makabila mengine, ile shida wako nayo ni kama ile mko nayo. Maisha ambayo ni magumu kwa sababu ya shida za mambo ya maisha magumu, kwa sababu ugharimu umekuwa juu zaidi. Mjue sio ninyi tu peke yake, ni wengine. Lakini haya mambo msiiweke kifua sana, msiiweke kwa kichwa sana, mtambulike ndio ninyi mnajua kupigana kuliko wengine. Haya mambo miangalie. Wacheni mtu abebe msalaba wake, lakini msimsaidie kubeba msalaba. Kwa hivyo mimi naomba ndugu zetu, kesho rais atakuja kwenu huko mlimani, na msifikirie ati mlima ni sehemu hizo zenu tu. Makaunti yenu ya Meru, Tharaka, Embu, Kirinyaga, Nyeri, Murang'a, Kiambu na Nyandarua. Hapana, mlima imezidi na imetambaa. Na mjue mkiwa na shida huko, tuko na shida hapa. Mkiwa na amani huko, tuko na amani hapa. Mkiwa mambo yenu ya biashara inaendelea vizuri huko, hata si mambo yetu ya biashara hapa itaendelea vizuri. Lakini ikiwa ni kifua cha siasa, ndugu zetu, mnaboromosha, mnaboromoka nyumba yenu, mnaibomoa. Badala ya kuijenga iwe nyumba ya watu ambao wanajua wanafanya nini, wanataka nini, badala ya kuijenga iwe sawa, mnaibomoa. Na mimi nawaambia hata mawakili wetu ambao wanatafsiri siasa na nini na sheria, tunawaheshimu. Lakini mjue kutafsiri mtatafsiri na mnatafsiri ilivyo. Lakini pia lazima muwe na hekima ya kujua andaye haribu sheria siku yake inafika na njia hii. Kiongozi ambaye hatumii sheria, wananchi wana uwezo wa kumuondoa miaka ikiingia. Ma senators, ma members of parliament, you have lost a lot kwa sababu mmekosa kusoma. Mmekosa kusoma kwamba kazi zenu ambao zimeenda sasa, kuna Wakenya wengi walikuwa wakizingoja na wamezichukua. Hamutazipata tena. Mtawasaidia watu na njia gani? Na ninyi mlishindwa kukinga kazi zenu. Kwa hivyo mimi naomba Mount Kenya, wacheni rais atembee kwenu, mkaribisheni, ndiye rais wenu, na hasa kama tunajua ni nani alimweka Rais Ruto katika uongozi wa Kenya, ni nyinyi watu wa Mount Kenya. Na msiwe watu wa kujilipiza kisasi au kukasirika, mugoje. Siku itafika. Vile mlivyoamua wakati ule mwingine, kuna wakati utakuja mtaamua tena.
Lakini hamwezi kuamua peke yenu, mtakuwa amua mkiwa na wengine. Kama akiwa ametengeneza urafiki na maregion yale mengine, atengeneze yote. Si nyinyi sasa mnaanza kujitengenezea 41 against 1. Na waomba umoja wenu ndio utakaowasaidia, hekima yenu ndio itakawasaidia. Na mimi naomba ndugu yetu ambayo tunamheshimu, lakini aangalie kuna kiwango cha kuheshimiwa na kuna kiwango cha kusema unapotupotosha. Hata Gachagua aangalie. Gachagua, wewe sio wa kwanza kuondolewa katika kiti na impeachment. Kwani Kibaki si alifutwa kazi na Moi? Alipofutwa kazi na Moi ni kuchochea alichochea au aliweka amani? Alipokaa na amani, na kulikuwa wakati wa chama kimoja, waliomfuta kazi walimfanya Mungu asimbariki siku moja wawe rais, na akawa rais wa Kenya, na akawa rais aliyefanya kazi njema kuliko marais wengine. Ndugu zetu, sio kusema ukiondolewa kwa kiti ni mambo ya vita. Saa ingine kama mimi ningekuwa Njenga Mungai, ningeanza mambo ya kusema imeharibika hapa na hapa, imeharibika hapa na hapa, lakini tunachostahili ni Kenya. Hapana mimi kwa sababu nilifutwa kazi. Ni wangapi watafutwa miaka ijayo na miaka ya mbele? Karanja alivutwa, hata kama alienda na Mwenyezi Mungu si alivutwa kazi? Saitoti akaingilia, mliona alifanywa nini? Usijililie sana kwa sababu utaharibu. Na unajua Wakikuyu walisema, nikwambia na Kiswahili, mwerere lidegunaga. Ukijililia sana utapotea wewe mwenyewe na utapotea pamoja na kabila lako. Angalieni vile tunavyofanya. Na mimi sasa kusema zaidi ya hayo, nasema tu wachaneni kuingiza mambo ya Kahariri na Noordin Haji. Walisema maoni yao, wana ujuzi mwingi kuliko sisi wote. Ninyi mnaosema mwaingilia siasa ndio mnaingiza siasa. Kama wazee wangesema nini? Maofisa ambao wanasimamia idara ya usalama wasiingilie mambo ya siasa.
Ya siasa na.
Hiyo ndio unataka kusema. Ni miaka ngapi ninyi wenyewe mmeona wamenyamaza, lakini siasa imechoma sisi. Kabla kama wangesema kama vile Kahariri anasema, vile Noordin Haji anasema, ingefungua sisi macho. Tujiulize ni nani hawa wamesema na kwa nini wamefika kiwango cha kusema.
Naam.
Wacha Ruto mwenyewe waambie wacheni. Na ikosa kuambia ni wacheni, waambieni ni wazuri sana kwa sababu wamefichua siri ambayo iko mbele ya nini kinatengenezwa kuhusu Ruto must go.
Naam.
Kwa hivyo usiseme ati wakisema kitu lazima kwa sababu ni maafisa wa serikali wamefanya dhambi. Dhambi gani? Kama amekwambia si vizuri, wacheni hiyo. Katika ujuzi wao labda wameona kuna kitu kinazalishwa kupitia Ruto must go.
Naam.
Kwa sababu wanaomwamini watasema nini? It's not Ruto to go, it is you to go. Itazaa nini? Na mmeona hii sio mambo ya kwanza, mmeona mazao imezaa mbeleni. So mimi sisemi ati wakisema hiyo wanaingilia siasa, hapana.
Asante.
Kwangu, kulingana na maoni yangu, ujuzi wangu na yale niliyoyapata, niliyoyasikia na neno hito must go. Wakati wa Moi tulisema wote must go. What was born before it came to a solution? Many things, mambo mengi yaliharibika. Mimi nasema wale maofisa wachaneni na hawa. Walitereza kwa ulimi, wacha tuseme kuteleza kwa ulimi wao ulitupatia mambo mapya ambayo yako ndani ambayo hatujui. Siasa ya rais kwenda Mount Kenya ni siasa ya maendeleo, hapana siasa ya siasa. Kutembea kwake si siasa, anatembea kwa sababu ya maendeleo. Na mimi nataka kusema hivi, hivyo ndivyo ninavyotafsiri, labda ana yake ndani ya roho yake, labda kuna wengine ambao wana yao ndani ya roho zao, lakini kama ningekuwa Mount Kenya wa huko anakaa huko, ningesema wacha ni mngoje analetea sisi nini. Lakini sikuanza kusema ni siasa. Sehemu fulani fulani katika nchi hii kutengwa na serikali, Mount Kenya sio itakuwa ya kwanza. Tumeona hata Luo Nyanza silitengwa kwa mchezo kama huo tu, na ikatengwa miaka mingi. Wale wanajua Luo Nyanza, na mimi najua watu wa Luo Nyanza leo hawangesema washindane na serikali kwa sababu wameroja kutengwa ni nini. Mimi singetaka watu wetu wa Mount Kenya watengwe na serikali hata kamwe. Na hatuna njia ingine ya kusema serikali usitutenge. Nguvu yetu tunaijua iko wapi. Kama vile nguvu ya Samson ilikuwa katika nywele yake, nayo nguvu yetu watu wa Mount Kenya iko katika umoja wetu na kura zetu. Ukifika tufanye vile inavyotakikana. Si lazima tumuunge Ruto. Akikataa kusikilia na sisi, tutatafuta mwingine. Si lazima tumuunge Gachagua ati kwa sababu yeye ni mtu ya Mount Kenya, tunaweza kumtafuta mwingine atusaidie katika vita hii ya siasa. Kwa hivyo msifikirie ati sisi tukiwa wanasiasa tunanyamaza na tunalala. Hapana, tunaangalia kwa sababu haki yetu lazima tuipate, lakini hatutaipata na nguvu, hatutaipata na kuangalia mambo bila kuhakikisha ya kwamba anayenichokoza nitajua ya njia ya kufanya na yeye. Lakini asinichokoze na mimi nimrudishie kama ninamchokoza. Hapana, anichokoze lakini ajue ninamwangalia. Gachagua ni mtu mpya sana katika siasa, na atakiwa asome siasa ya Kenya, na atakapoongoza Kenya hataongoza mlima peke yake, ataongoza Kenya. Lazima afahamu siasa ya Kenya. Kwanza yeye ndiye angekuwa mwenye kufungua mlango rais kuja tembea Kenya. Ni Kenya yako, kwa sababu hata mlima ni Kenya. Rais kuja fanya vile ungetaka na mlima, kwa sababu mlima ni kwako kikatiba. Lakini hapana kutembea kila pahali, mkiletewa mkule, mkinyimwa mnyamaze, mambo wacheni aje vile atakavyokuja. Aje na pesa, hamkulala kwa sababu ya pesa yake jana. Hamutakula leo kwa sababu ya pesa yake. Muko tayari kukula kwa sababu mmepanga maisha yenu. Lakini saa yote mtu akisema siasa, mnaletewa pesa ya kuhongwa. Nani anajua kama anakuja kukuhonga au anakuja kufanyia kazi? Hii mambo yote wacheni. Ni mafikirio ambayo haina mwelekeo na itawaharibu.